Ulivyosema, mimi naitwa ni Inspector Sudi Kimanta Jumanne, ni mwanasheria ofisi ya magereza mkoa wa Tabora. Kuhusu swali lako kwamba ni zipi haki na wajibu wa mfungwa pindi anapokuwa gerezani, mfungwa ana haki nyingi na pia anawajibika kwa baadhi ya mambo pindi anapokuwa mfungwa yupo gerezani. Mfano, haki mojawapo ya mfungwa ni pindi anapougua kupata matibabu. Hii ni haki ya msingi ambayo sisi kama maafisa wa jeshi la magereza hususani mkoa wa Tabora tunazingatia haki hizi. Pia mfungwa ana haki ya kupata lishe bora. Wafungwa kwenye swala kama hili, wafungwa tunawapatia lishe bora kama kwa mujibu wa sheria ile ya magereza, manake wafungwa chakula chao kimeainishwa kwa mujibu wa sheria ni vipi wale. Pia swala la mavazi, hizo ni haki zake ambalo pia tunalizingatia. Pia hawa wafungwa na mahabusu wana haki za kushughulikiwa mambo yao ya kimahakama, kwa sababu wao wakishakuja gerezani wanakuwa wapo kizuizini. Kwa hiyo mambo yao ya nje hawana uwezo wa kuweza kuyashughulikia, na walio wengi unawakuta hawana wawakilishi kuhusiana na mambo yao ya kimahakama, kwa unawakuta hawana mawakili. Kwa upande wetu sisi jeshi la magereza tuko mawakili wengi ambao tuko kwenye magereza na wengine tuko kwenye ofisi za magereza mkoa wa Tabora. Kwa hiyo yale mambo yao yanayohusiana na kukata rufaa, kuna maombi mbalimbali ya mahakamani, kuna ufuatiliaji wa nakala za hukumu. Haya mambo yote sisi kama wanasheria ambao tuko magerezani tunawajibika kuyafuatilia. Ila pia mfungwa yeye ana wajibu akiwa gerezani kuweza kutekeleza maelekezo ambayo yapo kule gerezani. Pindi mfungwa anapoingia gerezani huwa kuna sheria utakuta zimebandikwa kwenye zile kuta. Kwa hiyo mfungwa akiingia kwanza, akishaingia akishapokelewa, kuna ofisi maalum ile ya mapokezi ya wafungwa.
Kwamba kuna mapokezi pia hata magerezani.
Yapo. Akishaingia pale kuna mapokezi ya awali yako pale mlangoni. Baada ya pale kuna ofisi maalum nyingine ambayo inahusika na mapokezi ya wafungwa na mahabusu. Kwa hiyo pale kuna hatua fulani ambazo zinapitiwa. Mojawapo kwanza ni kuelezwa haki zake pindi anapoingia gerezani, ila pia ni yapi ambayo anatakiwa ayafanye kipindi akiwa gerezani. Ni yale yale baadhi yale mambo ambayo mtu hutakiwi kuyafanya ukiwa huku uraiani, na ndio hayo hayo ukiwa ndani ya gereza hutakiwi kuyafanya. Mfano makosa haya ya wizi, sijui uvutaji wa sigara au chochote kile ambacho huku kimeruhusiwa, kupigana, kutukanana, na mule ndani hutakiwi kuvitekeleza au kufanya vitu kama hivyo, na endapo atavifanya, sisi tuna sheria zetu. Kama ni yale makubwa zaidi, kwanza kuna sheria za ndani ya gereza, anaweza akachukuliwa hatua mule mule na adhabu akapewa, na hizo adhabu ambayo anaweza akapewa ndizo hizo tutakuja kuongea baadaye, zinakuja kumwathiri hata kwenye huu mpango wa parole.
Anayetoa adhabu gerezani anakuwa ni yupi? Askari wa pale ama uongozi wao wenyewe humo ndani?
Mtoa adhabu huwa ni mkuu wa gereza. Yeye kwa mujibu wa sheria ndo amepewa mamlaka ya kutoa adhabu kwa mfungwa au mahabusu ambaye yuko ndani ya gereza. Na utaratibu wa adhabu ni kwa kuzingatia sheria ambazo zimewekwa, kwamba kafanya kosa hili basi huyo ataadhibiwa hivi.
Na mkuu wa gereza hapo najiuliza anapatikanaje?
Mkuu wa gereza, hii nafasi ni kwamba anapatikana baada ya kuteuliwa na mkuu wa jeshi la magereza nchi nzima. Yeye ndo ambaye anafanya uteuzi wa wakuu wa magereza nchi nzima.
Okay.
Kuta mtu kakaa zake miaka mingi anapewa ukuu wa gereza. Kalizoea
Badilisha hapo umegusia kwamba adhabu zinatolewa na nani, na ukauliza ni viongozi wao wenyewe.
Ndio.
Ina maana gerezani pia wafungwa na viongozi wao pia. Kuna uongozi, wanani wanafanya uchaguzi na wenyewe wanachagua viongozi wao.
Wale viongozi wanaopatikana ndani ya gereza ni wale jina ambalo limezoeleka ni manyampala,
mnyampara.
Manyampara.
ambao wale sio kwamba wanachaguana wenyewe. Wale manyampala wanachaguliwa na mkuu wa gereza, ila kwa kuzingatia tabia na mwenendo wake, akiuonyesha mzuri, mkuu wa gereza basi anaona atampa nafasi ya unyampala.
Hapo umenifumbua kitu kimoja. Zamani kwa nasikia ile mnyampara anapatikana kutokana na ubabe wake gerezani kule ndo unampata mnyampara, na kama ana uwezo wa kupigana akapambana na watu akawashinda, basi anapatikana. Kumbe sio, ni mkuu wa gereza ndo anachagua.
Sio.
Sasa turejee kwenye mada yetu ambayo tuko nayo kwa siku hii ya leo, mara baada ya kutazama haki. Hivi kuna uwezekano mfungwa akapatikana na makosa ili hali tayari kuwa amehukumiwa na makosa akiwa ndani ya gereza akatenda kosa jingine?
Ni kweli wafungwa ni kama jamii zingine, kama sisi ambavyo tunaishi huku nje. Wao wanaweza wakawa wamo ndani ya gereza au hata wakawa nje, waweza wakagombana, wakakwazana, wakatukanana, kwa sababu na wenyewe ni jamii kama sisi tulivyo huku nje. Kwa hiyo hayo ni makosa ambayo wanaweza wakayatenda wakiwa gerezani.
Sawa sawa.
Na mrejee kwako SP Alivera Mwombeki kwenye mjadala wetu tukiachana na haki na wajibu wa mfungwa kwa siku ya leo. Pia sehemu ambayo tulikuwa tunatamani zaidi kugusia ni kuhusiana na utaratibu wa wafungwa wanapofariki wakiwa magerezani, huwa uko vipi? Karibu.
Asante ndugu mtangazaji. Mimi kwa majina naitwa SP Alivera Mwombeki, niko ofisi ya magereza mkoa wa Tabora, ni mwanasheria. Kama ulivyosema, pindi wafungwa wanapokuwa magerezani, inaweza ikatokea kama mtu yeyote anapokuwa uraiani akakutwa na mauti. Sasa mauti unapomkuta akiwa gerezani, kwa mujibu wa kanuni za kudumu za jeshi la magereza za mwaka 2003 toleo namba 4 kanuni ya 713, mfungwa anapofariki akiwa gerezani anatumikia kifungo chake au bado ni mahabusu anatuhumiwa, bado anaenda mahakamani, basi kuna kitabu cha kumbukumbu cha vifo vya wafungwa kinaitwa PB5 ambapo taarifa zake zitaandikwa baada ya kifo tu kutokea. Katika hicho kitabu itaandikwa namba na jina la mfungwa au mahabusu. Mfungwa au mahabusu anapoingia gerezani anapewa namba kadiri na series kadiri anavyoingia, na jina lake linaandikwa pale. Akisha hiyo itaandikwa pale, ataandikwa tarehe ya kifo chake na muda aliofariki, sababu iliyopelekea kifo chake, alikuwa anatumikia kifungo cha miaka mingapi gerezani, ameingia lini na angetoka lini gerezani, na ametumikia muda gani kabla ya kifo chake. Baada ya taarifa hizo kuandikwa, basi taarifa zitapelekwa kituo cha polisi kwa ajili ya polisi kwenda hospitali kufanya uchunguzi wa mwili wa marehemu. Uchunguzi utafanyika pale hospitali chini ya usimamizi wa askari polisi pale. Baada ya uchunguzi kuwa umekamilika, wataandika na wenyewe taarifa zao polisi. Basi magereza itachukua jukumu la kutoa taarifa kwa mkuu wa wilaya, ambapo mkuu wa wilaya atajulisha ndugu zake kule alikotokea ndugu wa marehemu. Kama watakuwa tayari kuchukua mwili wa marehemu, basi watafika, watachukua mwili wa marehemu, wataenda kuuzika. Na kama ndugu hawatapatikana kwa urahisi, maana kuna baadhi ya wafungwa na mahabusu wakifika pale waandika taarifa za uongo, basi serikali itachukua jukumu la kuzika huo mwili wa marehemu. Huo ni kwa upande wa wafungwa wa kawaida. Lakini pia kuna wafungwa wa kunyongwa ambao wako magerezani. Mfungwa wa kunyongwa taratibu zao ziko tofauti kidogo na wafungwa wa kawaida. Hapa mfungwa wa kunyongwa anaweza kufariki kwa kifo cha kawaida kabla adhabu yake haijafanya nini? Haijatekelezwa ile ya kunyongwa. Akifariki na yeye kama kawaida taarifa zake zitaandikwa kwenye kitabu cha kumbukumbu za vifo vya wafungwa ambayo ni PB5 kama mfungwa wa kawaida. Taratibu zitaendelea za mazishi, lakini Huyu taratibu zake ziko tofauti na mfungwa wa kawaida. Huyu hatazikwa na ndugu zake. Atazikwa na jeshi la magereza katika eneo la magereza ambalo limetengwa maalum kwa ajili ya kazi hiyo. Tunakuja kwenye huyu mfungwa wa kunyongwa ambaye amekufa kwa kutekeleza ile adhabu ya kifo cha kunyongwa. Taratibu zake kabla hajanyongwa, taarifa itakuja gerezani ikitokea kwa kamishna jenerali wa magereza baada ya kuwa waziri wa mambo ya ndani amepokea taarifa kutoka kwa rais baada ya kusaini jalada la yule mfungwa kwamba atekelezewe ile adhabu ya kunyongwa. Taarifa kisha kuja pale, yule mfungwa atajulishwa kabla ya masaa 24 ya kutekeleza ile adhabu. Atajulishwa kwamba saa fulani na muda fulani adhabu yako ya kifo itatekelezwa. Muda ule ukishafika, kuna jengo maalum ambalo limejengwa liko ndani ya magereza ambayo unakuta mara nyingi Central Prison, yale magereza makubwa, ambapo hicho chumba kiko maalum kwa ajili ya kufanya kazi hiyo ya kutekeleza hiyo adhabu ya kunyonga. Basi atapelekwa mle ndani ya kile chumba, na watakao kuwepo wakati wa kutekeleza hiyo adhabu atakuwepo mkuu wa gereza, atakuwepo askari operator ambaye ndio mtekelezaji wa hiyo adhabu ya kunyonga, atakuwepo askari wasindikizaji, wanaweza kawa kama watatu ambao watamsindikiza, anaweza akawa hiyo siku labda akawa ananyonga hata wawili, watatu au mmoja watakaosindikiza. Atakuwepo mganga kwa ajili ya kudhibitisha kwamba kweli huyu mfungwa amenyongwa mpaka amekufa. Atakuwepo shehe au padri kutegemea na dhehebu la yule mfungwa anaenda kunyongwa. Baada ya ile tendo la kunyongwa likishatekelezeka, akishathibitisha mganga kwamba huyu kweli mfungwa amefariki, basi taratibu za mazishi zitafanyika, na yeye vile vile hatachukuliwa na ndugu zake kama huyu mfungwa wa kifo cha kawaida, mfungwa wa kifo cha kawaida. Tutamzika katika eneo la jeshi la magereza ambalo limetengwa maalum kwa ajili ya shughuli hiyo.
Nirejee kwenye swala tu, nikurudishe nyuma kidogo kwenye mfungwa wa kawaida anapofariki akiwa gerezani, sio? Yes, ndo anaruhusiwa kuzikwa na ndugu zake, lakini hapo umesema kwamba akifariki kuna linaandikwa zile taarifa zake kulingana alitakiwa amalize kifungo siku gani na ama mwaka gani, lakini pia mnalijulisha jeshi la polisi kwa ajili ya kufanya uchunguzi wa mwili kule hospitalini. Kwa nini kuna kuwa na taarifa ili hali huku tunaamini okay, amefia gerezani, sio? Alikuwa gerezani. Kwa nini tunarudisha taarifa kwa jeshi la polisi wao wafanye uchunguzi tena kama ni kweli amefariki huyo mtu?
Tunarudisha taarifa polisi kwa sababu kuna labda seme mahabusu anakuwa na kesi yake inaendelea mahakamani. Kwa hiyo polisi lazima wathibitishe, waandike taarifa zake
Hiyo ni yule ambaye yuko gerezani lakini ni mahabusu.
mahabusu, baada anaendelea na kesi amefariki.
Okay. Sawa.
Kwa hiyo taarifa zake zitaandikwa, zikishaandikwa ofisi ya mapokezi kwa upande wa magereza watafuatilia cheti cha kifo kule RITA ambacho watakiwasilisha mahakamani kwa ajili ya kufuta hiyo kesi.
Okay, sawa. Mimi kwa upande wangu kuna vitu kama vitatu ambavyo nimevisikia kutoka kwa alipokuwa anaelezea namna ambavyo adhabu zinatolewa.
Alvera
Amezungumzia kuhusu kunyongwa, lakini na mfungwa ambaye anafariki ambaye ni kwamba kifungo chake cha kawaida, unaona kwamba ni mfungwa wa kawaida. Sasa tukirudi kwenye kwa mfungwa ambaye amefungwa maisha, yani yeye maisha yake pale, kuna tofauti kati ya mfungwa ambaye amefungwa maisha na mfungwa wa kunyongwa.
wa kunyongwa.
Tofauti mfungwa wa maisha ni sawasawa na mfungwa wa kawaida.
Okay.
Kwa maana mfungwa wa maisha na akifariki ndugu zake wanakuja kuchukua mwili.
Wanakuja kuchukua mwili.
Sawa.
Okay.
Mwili ambao uchukuliwe ni wafungwa waliohukumiwa adhabu ya kunyongwa.
Wa kunyongwa. Kwa sababu yeye itakiwa afie pale.
Afie pale.
Ah, shughuli ni kubwa.
Sawa.
Na akiingia gerezani anakuwa namba ya kutoka tu, ya kuingia ana namba ya kutoka.
Hana namba ya kutoka.
Ana namba ya kutoka.
Okay, sawa. Lakini kuna kingine umekisema hapa wakati umesema kwamba mfungwa akifariki akiwa gerezani kwamba kuna namna, huyu mfungwa wa kawaida, kuna namna ambayo mkuu wa wilaya anapewa taarifa ili aweze kuwasiliana na ndugu zake na yule mfungwa kwa ajili ya kuja kuchukua mwili, au kama hawapatikani basi taratibu zingine zinaendelea gerezani. Kwani mpaka sasa kwa gereza la hapa Tabora Uyui mmeshapata changamoto ya ndugu wa mfungwa ambaye amefariki wa kawaida ambaye ana nafasi ya kwenda mwili wake kwenda kuzikwa na ndugu zake, walikataa kuja kuchukua mwili mpaka jeshi la polisi, nyinyi jeshi la magereza mkaamua kutekeleza kumstiri huyo mfungwa?
Ipo inatokea kwa sababu kuna hasa wale wafungwa ambao wanakuwa wale wazoefu wanao wa kutenda makosa. Mara nyingi wanaandika taarifa za uongo.
Unakuta anasema gerezani ni ghetto.
Kwa hiyo akienda kutafutwa kule anakuwa hawezi kupatikana kwa sababu aliandika taarifa za uongo.
Sawa. Yaani kwamba tayari mnajua ni wa Tabora kabisa, lakini pia mmetoa taarifa kwa mkuu wa wilaya na akawasiliana na ndugu zake, lakini majibu aliyowaletea kwamba wamekataa, yani hawataki kuja kuchukua mwili wake. Ishawahi kutokea kitu kama hicho?
Ishawahi kutokea.
Umezungumza kuhusiana na kwenye huyo mfungo wa kawaida anazikwa na manispaa sijui.
Ndio.
Kwa hiyo yeye kama ndugu zake hawatopatikana, kwa maneno yeye atatoka gerezani ataenda kuzikwa kwenye makaburi ya manispaa, sio makaburi ambayo yametengwa kwa ajili ya gereza.
Kama ndugu zake hawatapatikana. Ina maana akifariki sasa atakuwa hospitali. Kwa hiyo atatokea huko hospitali moja kwa moja anaenda kuzikwa, hatarudishwa gerezani.
Okay. Shughuli yake inamalizwa na manispaa. Na msikilizaji wa Radio TaaBoraFM, kwa wewe ambao unatusikiliza, nambari ya kuweza kushiriki nasi kwa siku hii ya leo ndani ya mjadala ni 0746 11 22 35. Tuma ujumbe wako mfupi hapo na mimi nitausoma kama ilivyo kawaida. Lakini pia nambari ya kuweza kupiga simu hapa ni 07 82 61 11 78. Piga simu hapo tuweze kuzungumza. Mada yetu inahusiana na wajibu. Tumeanza kuzungumza kuhusiana na haki na wajibu wa mfungwa, lakini pia umetoka kumsikiliza hapo SP Alvera Mwombeki akizungumza kuhusiana na utaratibu wa mfungwa anapofariki akiwa gerezani. Na baadaye tutaenda kumsikiliza hapo pia Inspector Sudi Jumanne ambaye atatupitisha kwenye utaratibu wa paro. Tuifahamu paro ni ipi. Tumsikilize kwanza msikilizaji ana swali hapa katika laini ya simu. Halo. Pole sana, kusiurejee, tuzungumze kuhusiana na ishu hiyo ambayo wewe unatamani zaidi kuifahamu. Tupigie simu kwa sasa, tunapokea simu yako na tutaendelea kufahamishana mengi, hususan kile ambacho tunakisikiliza. Okay, meseji kitambo kidogo, asante. Endelea kusikiliza TaaBoraFM, lakini kwa sasa nirejee kwako Inspector Sudi Jumanne. Kwenye paro tuifahamu paro hii kabla hatujaja kuzungumzia vitu vingine. Paro ni nini? Tumekuwa tukisikia tu ni paro paro, au kwa Kiswahili tuseme, kwa Kiswahili hiki ni Kiingereza ama ni nini? Yani huwa inachanganya kidogo.
Parole ni Kiswahili, ingawa hata kwa lugha ya Kiingereza inatamkwa hivyo, sema kwenye uandishi ndio itatofautiana. Itakuwa parole ile ya kwa Kiswahili na kwa Kiingereza inatofautiana kidogo, ila kifupi ni Kiswahili. Na kwa uelewa zaidi, parole ni utaratibu wa adhabu mbadala. Ni adhabu mbadala, na kimaana kwamba parole ni ule utaratibu ambao unawahusisha wafungwa waliofungwa vifungo virefu, mfano kuanzia miaka 4 na kuendelea. Sasa hawa wafungwa wa aina hii ndo ambao wananufaika na huu mpango wa parole. Kwa hiyo ni utaratibu ambao unamwezesha mfungwa kumalizia sehemu ya kifungo chake akiwa nje ya gereza. Sasa huu utaratibu mara nyingi ndo maana tumeona tuje tulizungumze wakati tukiwa kwenye utaratibu wa mfungwa kumwandalia ili aweze kunufaika na huu mpango wa parole. Tunakutana na vikwazo vingi kwenye jamii, ndio maana tumeona tuje tuielezee parole ni nini na faida zake.
Sawa.
Sasa baada ya kupata maana hiyo ya parole, sasa tukaeleza faida za parole. Kwanza, faida ya parole inasaidia kupunguza msongamano ndani ya magereza. Wafungwa ambao wale waliofungwa vifungo virefu na ambao wengi kwa hapa Tabora wanapatikana gereza kuu Uyui, ambao ni kuanzia miaka 4 na kuendelea.
Hawa ni wafungwa ambao wanaweza kunufaika na mpango huu wa parole. Kwa hiyo kwa utaratibu huu akishatumikia adhabu yake, kuna sifa, kuna vigezo ili uweze kukidhi kuingia kwenye huu mpango wa parole, tunamtoa nje akamalizie sehemu ya kifungo chake. Kwa hiyo hii inatusaidia sisi upande wetu kupunguza msongamano ndani ya magereza yetu. Ila pia ukiachana na msongamano, pia tunaipunguzia serikali mzigo wa kuwahudumia wafungwa, sababu mfungwa anapokuwa gerezani anahudumiwa chakula, mavazi, matibabu na vitu vingine mbalimbali ambavyo unamkuta anahudumiwa pindi anapokuwa gerezani. Kwa hiyo kwa utaratibu huu wa parole unasaidia kupunguza ili jukumu kubwa kwa serikali. Pia kwa upande mwingine kupunguza utegemezi wa kifungo gerezani. Jamii nyingi huwa inategemea kwamba mtu akikosea ni lazima akamalize kifungo chake ndani ya gereza. Ila serikali na wadau baada ya kukaa pia na sheria za kimataifa mbalimbali wakaona tusitegemee adhabu moja tu peke yake endapo kama mfungwa atakuwa ameonyesha zile dalili za kubadilika akiwa ndani ya gereza. Kwa hiyo hii inasaidia kupunguza utegemezi wa adhabu ya kifungo peke yake ndani ya gereza. Ila pia faida nyingine ya parole inahusisha jamii kwenye kumrekebisha mfungwa. Kwa sababu mfungwa anapotolewa kwenda nje, kwanza kabisa wale maafisa wetu parole ambao unawakuta wapo kule kwenye magereza, wao wanaenda kwanza wanaenda kuonana na zile jamii husika, viongozi wale wa yale maeneo ambapo mfungwa anategemea kwenda kuishi, anaenda kuonana na wazazi, ndugu, walezi na marafiki, pia yule mwathirika wa tukio ambalo unamkuta yeye alimfanyia kama ni mtu ambaye ikapelekea mpaka yeye kuletwa ndani ya gereza. Kwa hiyo yule mfungwa akitoka anakuwa chini ya uangalizi wa ile jamii, pia na afisa parole ambaye anakuwa anafuatilia taratibu na mwenendo wake, na akivunja zile sheria za kukaa kule, zile za parole ambazo tutakuwa tumeziainisha, basi anarudishwa gerezani tena kwenda kumalizia sehemu ya kifungo chake ambacho atakuwa amebakiza. Kwa hiyo hapo tunaona kwamba jamii inahusika, na hata wewe mwananchi pindi unapomuona yule mfungwa aliyoko nje kwa mpango wa parole anatenda makosa, unatakiwa unakuja kutoa taarifa gerezani, watu tumeona yule mfungwa ambaye yuko nje kwa mpango wa parole anafanya 1 2 3. Kwa hiyo sisi tutamkamata, tutamrudisha tena ndani ya gereza ili amalizie sehemu ya kifungo chake. Pia huu utaratibu unawawezesha wahalifu kutunza familia zao. Unajua mtu anapokuwa gerezani, hapa ndipo mwanzo wa familia kuparaganyika. Unamkuta yeye ndo alikuwa baba, ndo msimamizi au mama wa ile familia. Na hii mwisho wa siku tunakuja kupata wale watoto wa mtaani. Kwa hiyo utaratibu wa parole unawezesha mfungwa kurudi kule nyumbani kwake na kuweza kuisimamia familia yake kuhusiana na huduma za mavazi na chakula. Kwa hiyo inatusaidia kupunguza hata wale watoto wa mitaani. Pia hii inasaidia kuondoa unyanyapaa. Unajua jamii yetu wakiona mfungwa ametoka ndani ya gereza huwa wanamnyanyapaa kwamba anaonekana ni mtu mbaya, hafai tena kwenye jamii. Unakuta hata akija kukutembelea nyumbani kwako unahisi kwamba huyu akanipiga tukio hapa.
Naona anaweza kafanya tukio.
Sasa sisi huwa mara nyingi huyu mtu mpaka tunamtoa nje ni kwamba anakuwa, kwa sababu sisi ni warekebishaji pia, tumemuona tabia na mwenendo wake umebadilika, na ndio maana tunamtoa nje kwa huu mpango wa parole. Labda tunaweza pia tukaangalia sifa za mfungwa ili aweze kunufaika na mpango wa parole. Kwanza kabisa asiwe anatumikia kifungo cha maisha gerezani. Asiwe anatumikia kifungo cha maisha gerezani. Na kwa hapa Tabora, gereza kuu Uyui ndo lenye wafungwa ambao wanatumikia kifungo cha maisha ndani ya gereza. Pia asiwe anatumikia kifungo kwa makosa yale makubwa, mfano unyang'anyi, ulawiti, unajisi. Makosa haya hayawezi kumuingiza yeye kwenye mpango huu wa parole.
Pia asiwe amebadilishiwa adhabu. Asiwe amebadilishiwa adhabu au amependekezwa kunufaika na mpango mwingine, mfano huduma kwa jamii. Nafikiri mtakuwa mmeshaisikia, kuna baadhi ya wafungwa pia wanatoka wamepewa adhabu, wanatolewa ndani ya magereza, wanaenda kufanya kazi labda kwa mkuu wa wilaya, mahakamani au sehemu yoyote, wanaitumikia jamii. Kwa hiyo mfungwa ambaye amenufaika na mpango huu wa huduma kwa jamii, sisi hatuwezi kumuingiza kwenye huu mpango wa parole.
Kwa maana hiyo wale ambao tunawaona labda wakifanya usafi kwenye ofisi labda ya mkuu wa mkoa, unakuta barabarani, hao hawahusiki kwenye mpango wa parole.
Kwa hapa Tabora wengi ambao wanaonekana wanafanya usafi barabarani na unawakuta wenyewe wamevaa nguo za kifungwa, wale bado wanatumikia kifungo chao wakiwa ndani ya gereza. Ila wafungwa wa aina hii ni kwamba anatoka kabisa, anakuwa kiraia nje kule, na mpaka mtu akwambie kwamba huyu ni mfungwa. Ila wewe kwenye hali ya kawaida
Unamwona ni raia tu ambaye ni wa kawaida.
wa kawaida
Naona kama mbona kapata shavu hapa kwa mkuu wa mkoa. Kumbe mwenzako anatumikia adhabu yake.
adhabu.
Sasa hapo kwa huyo ambaye tunamuona ni mfungwa ambaye yani amevaa kiraia, yuko vizuri mpaka kuambiwa na mtu.
Ndiyo.
Sasa kwenye swala la usalama wake na ulinzi wake mnakuwa mnahakikishaje nyie? Kwa sababu tayari ili mimi nione kwamba huyu yupo kwenye mamlaka, yupo chini ya sheria na tuseme kuna adhabu anatumikia, lazima nione kuna msimamizi wake.
Kuna adhabu ambayo anaitumikia. Kuna jezi ama ana jezi fulani. Bwana, nikiona mtu fulani najua kabisa huyu ni mtu fulani ana eneo lake anapowajibika ni sehemu fulani.
Unaona sasa yeye
Lakini huku unamkuta kapiga shati zake safi ama anapiga usafi, haujui kama huyu anatumikia kifungo.
kawaida. Sasa kwamba sawa, ili asiweze kutoroka. Unaona kwamba tayari kwamba tunaona wengine wanaokuja kufanya usafi, wanafyeka, wanakata miti, tunaona kuna maaskari wako pale.
Ndiyo.
Sasa huyo ambaye anafanya kazi labda kwenye taasisi fulani kulingana na sheria, sasa ambaye hana usimamizi, hatuoni na hata hana usimamizi, mnamlindaje ili asiweze kutoroka?
Ndiyo, ndiyo. Aha. Nashukuru ndugu mtangazaji. Cha kwanza kabisa mpaka imefikia huyo mfungwa wa aina hiyo tukamtoa nje, sisi wenyewe binafsi tunakuwa tumejiridhisha kwamba amebadilika kwa tabia na mwenendo wake.
Sawa.
Pia na yeye mwenyewe amekubali kutoka nje kwa masharti kwamba akifanya kosa la aina yoyote ile atarudishwa ndani ya gereza.
Sawa.
Ila pia wakati ule afisa parole anaenda kumpeleka mfano kwenye hiyo ofisi pale kwa mkuu wa wilaya au kwa mkuu wa mkoa, pale kuna mtu huwa tunamkabidhi kiongozi ambaye yuko pale. Na hii huwa mara nyingi inatokea, unakuta ni hizi taasisi za serikali huwa wanakuja wakati mwingine kutuomba.
Okay.
Kutuomba tunahitaji wafungwa. Hasa hao huwa mara nyingi ni wale wa huduma kwa jamii au EML inaitwa.
Sawa.
Na hasa hiyo inaitwa EML, yani wao ni wale wanaofanya kazi wametoka nje ila wanaenda kufanya kazi kwenye hizo ofisi. Ila hao wafungwa wa parole wenyewe hao, yani yeye yule hayuko kwamba tumemwatachi kwa mtindo huo. Yeye yule ni kwamba anatoka kabisa anaenda nyumbani kwake, na waangalizi wake wa mwanzo kabisa ni ile jamii, kwa sababu tunaenda kwa mkuu, mwenyekiti wa kijiji, kiongozi wa kata pale, ile jamii yake inayomzunguka, wazazi, ndugu, walezi, mwathirika.
Jamii.
Kwa hiyo wale wote si wako lile eneo pale. Na hata polisi tunaenda kwenye lile eneo kutoa taarifa, kuna mfungwa wa aina hii tumemleta hapa. Pia kuna yule afisa parole ambaye unamkuta yuko kwenye lile gereza la jirani na eneo lile, na yeye unamkuta anakwenda kutembelea na kuongea naye na kuhoji ile jamii ya pale wanamuoneje tabia na mwenendo wake.
Ikitokea akisema bwana bado anarudi.
Wakisema huyu bwana tunamuona hayuko sawa bana mambo yake, anakamatwa tunamrudisha gerezani.
Ndo una fitina na watu bado hapo ndio itakuwa shughuli.
Sawa, hapo umezungumza kitu kwa sababu mwanzoni ulisema kwamba ili aweze kutolewa nje huyu ambaye atakiwa kunufaika na parole, ni kwamba kuna wakati mnazungumza pia na yule mtu ambaye ndio sababu ya yeye kuwa gerezani.
Ni kweli.
Sasa kashakuja mtaani ambako na yule mtu ambaye alimfanyia tukio na mwisho wa siku ikapelekea mpaka yuko magereza, yuko pale.
Ndio. Ndio.
Sasa hamuoni kwamba kuna wakati bado mtu anaweza akawa na kinyongo kwamba ametoka amerudi tena na mimi lengo langu alikuwa kakae kule.
Na mfungwa anaweza akatamba, bwana utanifanya nini?
Unaona? Unaona? Unaona sasa wamekutana wakazungumza hao ya kwao.
Gereza.
Hamuoni kwamba huyu anaweza akatengeza tena labda kitu kingine cha kuweza kumrudisha gerezani, kumbe hajafanya hicho kitu.
Aha. Sasa sisi kama nilivyosema awali kwamba Katika watu ambao kabla mfungwa hatujamtoa kwenda kule uraiani, watu ambao tunaenda kuongea naye ni mwathirika wa lile tukio.
Ndio.
Mfano alikufanyia wewe jambo baya, sisi tunakuja tunaongea na wewe kwanza, kwa sababu hata ukikataa asitoke, iko siku atatoka tu, ule muda wake ule. Kwa hiyo sisi ukiisha, sisi tunakwambia yule bwana amejutia kosa lake na tabia na mwenendo wake umebadilika.
Ukiisha.
Kwa hiyo wewe umsamehe, tunakuomba umsamehe kwa sababu yeye amejutia lile kosa lake, na sisi kama wanadamu pia ni ule tumeumbwa kwa moyo wa kusamehe. Na wale watu wakishakuwa mle ndani huwa hawa tunaleta, huwa wanakuja mashehe, wanakuja wachungaji kutoa elimu za dini mule ndani. Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho kinapelekea hawa wafungwa wao kuweza kubadilika yani. Kwa hiyo ni kwa misingi hiyo.
Wakati naona muda wetu unakimbia kidogo, tuna dakika chache hivi.
Ndio.
Hii utaratibu huu wa kuondoa wafungwa kama hii paro, sio? Ni akina nani ambao huwa wana taratibu? Nisikia kwamba kuna kamati ya paro ambayo inakaa kwa ajili ya kuwajadili mfungwa mmoja baada ya mwingine ambao wako kwenye mapendekezo. Utaratibu wa kuwapata hawa wajumbe wa kwenye hii kamati huwa uko vipi?
Okay. Huwa kuna bodi za paroo, kuna bodi za paroo za mikoa na kuna bodi za paroo, bodi ya paroo taifa. Bodi ambayo inaanzisha mapendekezo kwanza kwa hatua ya gerezani, mfungwa pale alipo, kunakuwa na kamati ya gereza, na ile pale gerezani ni mkuu wa gereza ndo anayehusika na kuteua yule afisa paroo na kuteua ile kamati. Huyo afisa paroo yeye ndo mtu wa kwanza kabisa kuanza kufuatilia zile taarifa za mfungwa, na ndo yeye atahusika kwenda kwenye ile jamii ya yule mfungwa kule kwenda kuongea nayo na kuwaeleza kwamba huyu mfungwa tabia na mwenendo wake umebadilika na amejutia yale makosa yake. Kwa hiyo yule afisa wetu paroo ambaye ataleta taarifa ile pale kwa mkuu wa gereza, mkuu wa gereza naye anakuwa na kamati yake ndogo pale gerezani ambayo na yenyewe itahusika kupitia zile taarifa ambazo yule afisa paroo alienda kuzichukua kule kwenye yale maeneo husika. Baada ya hii kamati ya gereza kujiridhisha pale, kuna bodi ya mkoa. Hii bodi ya mkoa yenyewe inaundwa na mheshimiwa waziri, inaundwa na mheshimiwa waziri wa mambo ya ndani, ambayo unakuta inakuwa na wajumbe watano, kunakuwa na mwenyekiti na wajumbe wanne. Kwa hiyo pia katika hao kuna wengine wanaingia kwa nafasi zao za kiserikali, ambao unawakuta huko kuna kamanda wa polisi mkoa, kuna mkuu wa jeshi la magereza mkoa, kuna afisa ustawi mkoa, mganga mkuu wa mkoa. Hawa wote wenyewe wanaingia kutokana na zile nafasi zao. Pia na afisa ambaye mkubwa kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa na yeye anahusika.
Sawa.
Kwa hiyo pale ndo mchakato unapofanyika kupitia hizi taarifa za mfungwa ambazo unakuta zimeandaliwa kule gerezani na mpaka zimeletwa pale kwenye level ya mkoa kwenye ile bodi sasa, ikiwa na secretariat pale, ambapo secretariat unaikuta pale wanakuwepo wana sheria pamoja na maafisa ustawi, ila watoa maamuzi ni ile bodi, baada ya kupitia taarifa zile na kujiridhisha kwamba huyu mfungwa amekidhi hivi vigezo, wao na wenyewe wanaandaa mapendekezo yao yanaenda bodi ya taifa paroo.
Sawa.
Kwa hiyo kule yanaweza yakakubaliwa au yanaweza yakakataliwa.
Yakataliwa.
Yakakataliwa.
Sawa.
Naam.
Matisha, kuna kitu nataka kuna nini?
Kuna ujumbe hapa wa msikilizaji. Yeye ana swali, anauliza mfungwa amekufa siku anapelekwa gerezani kufungwa kifungo cha maisha, watamzika wapi? Makaburi ya gerezani au wapi? Ni Robert Masatu toka Isevya. Anazikwa hapo. Yaani ndo kwanza anakanyaga gerezani alafu amefariki, anapelekwa wapi?
Tumemfikisha.
Okay.
Asante ndugu mtangazaji. Na maana hapo yani amefika tu gerezani.
Yaani amehukumiwa, ila anatoka mahakamani. Nichukue labda kwa maana hiyo, ila anatoka mahakamani kwamba bwana huyu tayari ni kifungo cha maisha jela. Anafika wakati labda ameumwa hapa katikati akafariki.
Hapo anazikwa wapi?
Mfungwa anapoingia gerezani, let's say awe wa kunyongwa, wa maisha au kifungo cha kawaida, mara tu anapoingia gerezani, kama Inspector Kimanta alivyoongea, kuna hatua tatu za kupokelewa. Anapokelewa mlangoni pale ambapo taarifa zake zinaanza kuandikwa. Akitoka hapo mlangoni aenda kupokelewa ofisi ya mapokezi kabla hajapelekwa kwa mkuu wa gereza kupokelewa kwa mara ya tatu. Ofisi ya mapokezi ambayo inashughulika na shughuli zote za wafungwa itachukua particulars zake zote, ni nani, anaitwa nani, ametokea wapi, ndugu zake na kina nani, kama namba za simu anaziweka pale. Kwa hiyo tatizo kama hilo likitokea, yani kinakuwa kitu cha kwanza kabisa, kwa sababu wale ni binadamu, lazima tuchukue particulars zao haraka sana. Kwa hiyo ikitokea basi ndugu zake taratibu zitafanyika kama kawaida, watajulishwa.
Sawa.
Kwa maana yeye atazikwa nyumbani, sio manispaa wala pale gerezani.
Atazikwa nyumbani kama ndugu zake, sio manispaa hapana.
Swali langu la mwisho kabisa ambalo linaenda moja kwa moja hapa ni kwamba ulizungumza kwenye adhabu ya kunyongwa. Kabla ya kunyongwa, masaa 24 kabla ya kunyongwa huwa anapewa taarifa muhusika.
Mtu anapewa kifo chake ni saa ngapi?
Anapewa taarifa. Sasa katika utoaji wa taarifa hii hapa katikati kwenye muda kabla hajapelekwa kwenye adhabu kwenye kile chumba kwa ajili ya kunyongwa, ana haki ya kwenda hata kwenye nyumba ya ibada iliyopo gerezani kwenda kusali, au ni kwamba wewe kwa sababu unaenda kunyongwa hutakiwi kwenda sehemu yoyote?
Asante ndugu mtangazaji. Kwa wafungwa wa kunyongwa kuna taratibu maalum. Hata ukienda gerezani huwezi kuwaona. Wana sehemu yao. Hata ukienda gereza Uyui utaona wafungwa wa kawaida au wafungwa wa kunyongwa wana sehemu yao maalum ambayo imewekwa kule. Hata ikitokea ndugu yake anataka kuja kumtembelea kumuona gerezani, kuna taratibu zake. Ataanzia kwa mwenyekiti wa kijiji au wa kitongoji, ataandika barua ambayo itapitishwa na mkuu wa wilaya akiwa ameambatanishwa na picha yake.
Sawa.
Atakuja gerezani pale, ataonana na ndugu yake ambayo ni mfungwa huyo wa kunyongwa mbele ya mkuu wa gereza. Sasa inapotokea kama ulivyouliza samahani kidogo, masaa 24
Masaa 24 yale.
Kabla ya kunyongwa.
kabla ya kunyongwa, hawezi kwenda kwenye nyumba ya ibada. Akihitaji labda anamtaka shehe au mchungaji au padri, basi ataitwa kwa ajili ya kumuona katika sehemu maalum kule.
Okay, kwamba yeye haruhusiwi kwenda kwenye ibada, yaani utulie pale.
Utakiwa kumuvu. Yaani kwa kama kamfugo
Anatulia pale.
Sawa. I say.
fulani hivi. Lakini nilimwambia jamaa yangu mmoja wakati wiki iliyopita, bwana, gerezani ni sehemu salama. Tukabishana. Kama unapewa matibabu, chakula kipo cha kutosha, na kila kitu kinapatikana, huduma yani kikubwa tu unapangiwa tu. Sasa hivi muda wa kulala unaenda kulala, ulikuwa unajiamua una zako saa 7. Lakini unapangiwa tu hapo saa 3 uende kulala.
Kwani ni sheria.
Ni sehemu salama bwana. Kama una ndugu yako yuko kule ni sehemu salama. Tutamatishe, Inspector Sudi, kama kuna cha kumalizia, muda wetu si rafiki sana.
Sawa. Nashukuru ndugu mtangazaji kwa kumalizia. Labda kuna sehemu moja niliona uliongelea pale kwenye utaratibu ule wa kutoa taarifa pindi mfungwa anapofariki. Pale polisi sio kwamba tunawaachia wao wenyewe ndo wanaenda kwenye swala la uchunguzi. Sisi tunashirikiana nao kwenda kufanya uchunguzi kule. Mfano kwa hapa Tabora, hospitali ambayo inatumika kwa hapa manispaa ni hospitali ya mkoa hapa.
Ya mkoa ni Kitete, sio ile ya kule.
Kitete hapa. Kwa hiyo sio ya gerezani. Sio ya gerezani. Kwa yule mfungwa pindi anapofariki na akiwa pale hospitalini, na ile burial permit tukishachukua tunaenda kuwapa taarifa polisi. Kwa hiyo afisa wetu wa magereza tunashirikiana naye na yule afisa wa polisi kwenda kule Kitete kufanya ile postmortem. Pia nashukuru kwa kupata muda huu wa kuongea. Kuna kitu ambacho pia mlikuwa mmekigusia cha EML na chenyewe ni kifungo mbadala. Mungu akipenda wakati ujao tutakuja tukizungumzie hichi kifungo mbadala.
Tutakizungumzia. Okay.
Nashukuru sana ndugu mtangazaji.
Naam, kuna cha kuongezea SP Alivera?
Asante ndugu mtangazaji. Cha kuongezea hapo ni kwa asi wananchi, kwa hasa yaani wasiogope. Unakuta wengine akisikia ndugu yake yuko magereza anaogopa labda akijua akifika pale labda anaweza kukamatwa naye akaingia gerezani. Hapana. Kama ulivyosema ndugu mtangazaji, magereza kuna taratibu, kuna sheria na kanuni zinafuatwa. Kwa hiyo kama ndugu yake yuko pale gerezani aje amtembelee, taratibu zipo za kuwaona. Asanteni.
Kuna haki pia niliona nilikuwa napita pita sehemu kuna soma soma kwamba ana haki Ya kutembelewa na ndugu zake.
Ndio, ana haki ya kutembelewa na ndugu zake.
Lakini ndugu zake wana wajibu wa kufuata taratibu za gerezani pale.
Ni kweli.
Sasa kwa hiyo kama ndugu yako unaona hapa ndio kafika mwisho, huko ni kumtelekeza wewe mwenyewe. Lakini pia una wajibu wa kumpelekea dawa za kwa ajili ya matibabu kama ana shida.
Ndio.
Ili kusudi tu umefuata taratibu, na mkuu wa gereza nafikiri ndo anaidhinisha kuzipeleka kwa muhusika. Lakini mnaonana pale, mnazungumza, piga story.
Ni kweli.
Kama mlikuwa mnapiga story mnataniana, unaenda kumtania ndugu yako yuko gerezani, sio mbaya, inaruhusiwa. Na msikilizaji, si tunafika tamati kwa siku hii ya leo ndani ya Amka na Taa Bora, lakini pia sehemu ya mjadala. Asante kwa kuwa nasi. Nikufahamishe tu kwamba kila siku za Jumanne tutakuwa nao hapa maafisa kutoka jeshi la magereza mkoa wa Tabora, tukiwa na mada tofauti tofauti. Wiki ijayo tutakuwa na hiyo ya EML ama ni kifungo mbadala.
EML na yenyewe ni kifungo mbadala hicho.
Kwa hiyo kifungo mbadala tutakuja kufahamu wiki ijayo siku ya Jumanne itakuwa ni tutakifahamu kifungo mbadala ni kipi.
Sawa. Na mimi natamani sana nije nifahamu kwa baadaye
Kwa
Ndiyo.
kwamba tukihamia kwenye upande wa michezo kuna timu kama Prisons. Hivi mfungwa ana nafasi ya kushiriki kwenye timu?
Timu ambazo anaweza yeye kushiriki ni zile timu zao.
La timu zao.
Mfano gereza kama gereza Uyui.
Za ndani kwa ndani. Hiyo inaitwa ligi ya ndondo. Ile ni ndondo.
Sawa. Okay, sawa, haina shida.
Pale gereza huyu niliona kuna uwanja pale. Uwanja wa mpira wa miguu.
Kuna uwanja mkubwa ambao ni kama huu iliyoko nje huko mkubwa, na kuna timu Simba na Yanga vile vile taratibu.
Ni kama iliyoko nje pale. Kwa hiyo uko pale? Basi.
Nadhani wajadi hapo pale.
Basi. Maeneo wako kimataifa.
Ndio.
Sawa.
Swala ni hilo.